Nimefanya ngoma na mtu mkubwa, ni mtu ambaye ni powerful na niliamini kwamba itaenda mbali na itafika mbali, na ndio maana umeona kuna macomment mpaka akina Busta Rhymes, wasanii wa Marekani wanakuja wanaonyesha kama wimbo wenu Marekani umesikika. So that is so kwa upande wangu mimi nina furaha kubwa na naamini kwamba itazidi kufanya vizuri kwa sababu ule sio wimbo tu, pia ni dua, au sababu ni maombi tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Sisi ni wanamuziki na mwanamuziki anapitisha ujumbe wake kwa kila njia. Mimi nimeomba kwa njia yangu na naamini, Diamond ameomba kwa njia yake anayoamini. Sisi muziki wetu haubagui kama utamsikiliza mtu fulani, watu wa aina fulani, tu watu wa dini fulani. Watu wote watasikiliza na kila mtu anatakiwa umguse kwa namna moja au nyingine. So wewe utakavyotafsiri, lakini lengo na maneno ya Diamond Platnumz mle ndani hakuna hata sehemu amesema shetani nisaidie. Kasema anamuomba Mungu, anamuombea Latifa, anamuombea nani, anamuomba mtoto wake wafanikiwe. So tujikite kwenye ujumbe wa ngoma yenyewe. Mimi nadhani kama kuna msanii alikuwa ananichukulia poa poa, nadhani atakuwa ni wachache sana, kwa sababu najua wasanii wengi wananiheshimu na wanajua kama Baba Levo ni mtu tofauti kabisa. Yes, wanaochukulia poa wataendelea hivyo hivyo, kila siku wanachukulia poa, watu wanapiga hatua, vitu vinaondoka, au sio bwana? Na mimi kwangu huu naona kama ni mtihani, kwa sababu tayari nimeshaweka ngoma ambayo imekaa namba moja kwenye trend Tanzania nzima. Mtihani wangu ni kutoa ngoma nyingine ambayo itaenda kwenye level ile, kwa sababu ukifanya ngoma na Diamond inaweza ikakusababisha ukashuka kabisa moja kwa moja, kwa sababu kila utakachokuwa unakifanya kitakuwa kifiki kwenye ile level. So namshukuru sana Diamond Platnumz kwa kile alichokifanya, lakini namshukuru Mungu kwa namna ambavyo ananiwezesha vitu vyangu. Unaweza ukafanya kitu kikubwa, Mungu asipokibariki kikaonekana ni kidogo. So namshukuru Mwenyezi Mungu anabariki vitu tunavyovifanya vinakuwa vikubwa, na aendelee kunibariki kwa sababu mimi namwamini Mungu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Unajua watu kuna kitu moja wanataka, yani wanajaribu kuficha ukweli. Ukweli uko hivi, Harmonize na Diamond Platnumz walikuwa wanafanya biashara ya pamoja na wameachana. Harmonize na Diamond Platnumz hawakuachana katika mfumo ambao kiuhalisia ukiona sio mfumo mzuri. Ukiona mfumo kwanza kutupiana maneno na kila kitu, angalia Rayvanny alivyotoka WCB. Katoka anafanya vitu vyake na vitu vinaenda. Kwa hiyo hii kuachana katika mfumo ambayo maneno yanakuwa mengi, interview mara nipe mkono tushindane, mara nini. Yale maneno sio maneno ya mtoto kumwambia mtu ambaye amemsaidia. Mnaelewa vizuri? So yale yanatengeneza chuki, tengeza yes, wanaanza kukunjiana. Na ndio maana umeona Diamond Platnumz hafanyi kazi na Harmonize. Kwa nini hawafanyi? Umeelewa vizuri? Ina maana kuna tatizo hapa katikati. So lengo ni Harmonize kama kuna kitu ambacho anaona Diamond alikosea aweze kusamehe, na Diamond Platnumz kama kuna kitu ambacho ameona Harmonize amemkosea, wasabahi wafanye kazi kwa pamoja, mambo mengine yaende. Lakini sasa watu wengine wanasema aombe radhi, amekosea nini, elele, ni kama mtu anajifanya taila haoni kinachoendelea. Sasa mimi sio kazi yangu kuwaelekesha mataila wote eti hapana. Siwezi. Mwenye akili timamu ataelewa nini ambacho nakimaanisha. Lengo ni kuwa na amani, kufanya mziki kwa pamoja, tuwe na furaha. Na kwa sababu naona furaha ya Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni kuwa na amani na kila mwanamuziki. Unaelewa vizuri? Ni kuwa na furaha. Yeye anapenda sasa hivi ashakuwa tajiri na mahela yake. Anapenda akae yale mahela zake kwa amani, kwa furaha. So na mimi niliahidi kwamba talimaliza hili tatizo. Na mimi litaisha. So iwe ni immediate, iwe ni kwa muda, lakini naamini kwamba hakuna tatizo kubwa ambalo linaweza likasababisha ni kwamba haliwezi kuisha, hapana. Naamini litaisha. Kwanza wasanii kukuposti ujue yani ni mtu amekuheshimu sana, kwa sababu wasanii wana program zao, wana vitu vyao, wana post, wana vitu vyao ambavyo wanavipenda. So hata kama umetumia nguvu kubwa kuwalazimisha au kuwafuata vyumbani kuposti na wakaposti, ujue wanakupenda, kwa sababu unaweza ukaenda vyumbani na wasiposti. Wakaangalia, wakamaliza kuondoka, kakaa akazima simu yake akalala. So wakikuposti na maana wanakupenda, wanakukubali. Na mimi najua wasanii wengi 98% ya wanamuziki wa nchi ya Tanzania wananikubali, au wawili labda 2% au naona kama labda ni vitu ambavyo vitakuja kuisha huko mbeleni. Lakini kwa mimi naamini nikimfuata msanii yoyote atanipost, atanipa support. Na naamini kila msanii ana mashabiki wake, kwa nawataka kila mashabiki. Ndio maana hata Mr. Blue aliuliza, Baba Levo unataka mpaka mimi, nikasema mpaka wewe uposti. Sababu Mr. Blue anaamini kama sisi sasa hivi tuna nguvu, kwa hatuhitaji nguvu yake. Lakini mimi naamini kuna mashabiki wengi sana Mr. Blue ambao mimi sina. Kwa nawataka au niletee nao pia. Yeah. Kufanya kazi na msanii wa WCB ni process, procedure kubwa. Amen, mnaona inatoka lakini ina miaka miwili. Ya, na Diamond mimi niko naye kila siku.
Kwa hiyo usifikiri ni simple. Yaani sio kitu rahisi kama ati unaamka asubuhi unafanya kesho kinatoka, hapana. Kwa hiyo kufanya kazi na Zuchu ni process, ana management, lazima utage hela kwa ajili ya kuhakikisha hiyo project itakuwa kubwa, waonyeshe uongozi wa WCB kwamba bwana nafanya wimbo na Zuchu kwenye production hii kubwa. Baada ya hapo nitaishoot video, hela hizi hapa kwenye production hii kubwa, na baada ya hapo nitafanya promotion kwa watu hawa na hawa na hawa na pesa yake, uoneshe budget. Inakuwa rahisi kwa wao kuanza kukupa msanii wao ufanye nao. Huwezi kufanya wimbo afu mkaenda kusikiliza saluni ikafa, unakuwa umeua mashairi ya msanii, umeua energy yake for nothing.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.